Guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna ninavyotengeneza biskuti nyingi kwa ajili ya biashara. Kama mnavyoona hapo, nimeweka siagi ya ni kiasi ni robo tatu ya siagi, nikaweka na nusu kilo ya icing sugar. Unaweza ukasaga pia sukari tu ya kawaida ikawa kama hivyo. Okay, kama mnavyoona mimi nimetumia nusu kilo ya icing sugar ama sukari hiyo ambayo imesagwa. Then utachanganya vizuri hii sukari pamoja na siagi. Mchanganyiko ukishakuwa hivi kama lotion lotion, yani mwepesi hivyo, then utaweka mayai. Nimeweka mayai 6. Jitahidi kwa makini na mayai, unaweza ukapasulia pembeni ili usije ukaweka yai ambalo limeharibika. And then utachanganya vizuri mpaka mchanganyiko uwe tena kama lotion lotion. Then nimeweka custard powder. Okay? Nimeweka kikombe kimoja cha custard, nimechekecha vizuri. Custard powder nimeweka kikombe kimoja. And then baada hapo nitaanza sasa kuweka unga wa ngano, na kwenye unga wa ngano nimechanganya na baking powder. Baking powder nimeweka vijiko 4 vya chakula vya baking powder, na unga wa ngano nimeweka kilo 1.5 ya unga wa ngano. Okay? Then utachanganya vizuri hivyo. Na vijiko vya baking powder nilivyoweka hivyo vikubwa ninavyowaambieni 4, nimehakikisha vimejaa. Kwa hiyo kama hujajaza ama ni vipi unaweza ukatumia 6, lakini mimi vilikuwa vimejaa vizuri nikaweka 4 vya baking powder. Utachanganya vizuri, utachanganya pia na mkono baadaye, akisha unga haui mlaini sana wala haui mgumu sana, na pia unakuwa kama una pasuka pasuka, kama vile una katika katika hivyo. Umeona haunati, yani kama ule wa mandazi ama chapati, unakuwa kama hivyo. Baada ya hapo sasa ndo utaanza kusukuma kutengeneza shape tofauti tofauti ambazo unapendelea. Unaweza ukatumia hizi cookie cutters ama unaweza ukatumia tu kisu, yani ukatengeneza shape tu za kawaida. Mimi nimetumia hiyo cookie cutter kwa sababu kuna hii design ya biskuti ama cookies nataka niipate, ndio maana nimetumia hii hapo. Kwa hiyo nakata kama hivyo, and then nitatumia, kuna eneo dogo na kama hilo nakata pia. Nafanya hivyo ili niweze, kwa sababu nataka niweke ziwe cookies za chocolate. Unaweza ukaweka chocolate ama ukaitumia jam. Jam nimeshawahi kuonyesha katika hii channel, unaweza ukaenda ukaangalia video hiyo. Lakini za leo tutawekea chocolate. Okay? Ukishafanya hivyo, then unaweza ukatoa hivi vipande vya juu hivyo vidogo ili uweze uache nafasi ya kile kitu ulichoweka kwa ndani kiweze kuonekana. Mtaona hapo baadaye jinsi zinavyokuwa vizuri nikishaziunganisha pamoja. Okay? Hakikisha wakati huu umeshaanza kuli preheat oven 180, ukikata kwa dakika 15 ama 20 hamna shida. Then utaweka kwenye tray ambayo utaingizia kwenye oven, utapanga vizuri, hakikisha haziwi karibu sana ili zisije zikagusana afu zikaribu shape yake. Kwa hiyo unakuwa unaachia space kidogo. Baada ya hapo nikaweka ndani ya oven 180, nilitumia almost dakika 10. Unakuwa makini na moto pia, sijaweka karibu sana na moto, na moto niliotumia ni moto wa juu peke yake, sijatumia wa chini. Okay? Kwa hiyo baada ya kama dakika 10 zikawa ziko tayari kama hivyo, na sikutaka ziungue sana. Kuna zingine mwishoni utaona kama zilikuwa zimeungua, lakini sikutaka ziungue sana, nataka ziwe kama perfect hivyo. Okay? Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo utazitoa tu, utaweka pembeni kama kwenye sinia ziendelee kupoa, unaendelea kuoka zingine kama mnavyoziona hapo. Hizi tayari unaziweka pembeni kwenye sinia, naendelea kuoka zingine. Baada ya hapo zikishapoa, sasa hapa ilikuwa ni usiku ndio nilikuwa naanza sasa kupaka chocolate. Nachukua ya chini naipaka chocolate. Nimetumia hii chocolate inaitwa Coco Make. Inaitwa Coco Make. Unaweza ukatumia Nutella kama unayo, unaweza ukatumia pia jam kama unayo. Nimetumia hiyo hapo. Kwa hiyo nimepaka tu kwenye biskuti ya chini, then nikaweka ya juu ambayo ilikuwa ina kitobo ama ina shape. Inaweza ikawa ina kiua, nyota ama ina love. Zinakuwa kama hivyo. Okay.
Baada ya hapo kama mnavyoona hapo nimemaliza. Na leo nilikuwa sijabake nyingi sana, lakini siku nyingine nikishaanza kubake nyingi nitajitahidi kuwaonyesha. Baada ya hapo nikaeka, huu ni usiku kama mnavyoona hapo kuna taa, nikaanza kuweka sasa kwenye vikontena. Nimeamua kupaki kwenye hivi vikontena, then nivifunike hivyo, then baadaye nitaweka lebo yangu kwa hapo juu. Nitajitahidi kuwaonyesheni. By the way, kama mnapenda video za aina hii za biashara, za ujasiriamali, ningependa kujua, commentini hapo chini na pia like video hii. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo nimeshapaki vizuri kwa ajili ya kupeleka kwa wanunuaji wangu. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike. Kama una swali lolote comment hapo chini. Kama kawaida mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.